Ya habari, mfasiri katika lugha ya ishara ni Vivian Wangeshi. Sherehe, mikutano ya kisiasa na hafla za kispoti ni baadhi ya mambo yanayochangia kusambaa kwa virusi vya korona nchini. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ameomba serikali ya Kenya kusitisha shughuli zote za kispoti nchini kama njia ya kudhibiti tandavu ya korona. Haya yanajiri siku moja baada ya rais kutoa kanuni za kudhibiti korona kwa siku 60 zijazo.
Taifa la Kenya limekuwa na wakati mgumu kudhibiti tandavu ya korona kwa sababu ya mambo kadhaa. Makuu ya hivi karibuni yakiwa sherehe za kibinafsi na za kitaifa kama sikukuu ya Madaraka Kisumu, michezo ya kupigiwa mfano ikiwa mashindano ya dunia ya magari yaliyofanyika Naivasha na kampeni zinazoendelea katika chaguzi ndogo. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amevunja kimya kuhusiana na masuala haya yanayoibua tumbo joto. Oparanya sasa anaomba serikali kupiga marufuku michezo nchini kwa muda ili kudhibiti tandavu hii ya wimbi la tatu la korona.
Sporting is going to be a super spreader. In our own county, for the first time this month, as I talk today, we have lost 29 people who have died because of COVID. And that's why we have insisted that people should not go for funeral, should not go for churches, because there is no need of telling people not to go to the church. And then the same people end up going for a funeral. So enforcement should be strict.
Usemi wa Oparanya unajiri siku moja baada ya Rais Kenyatta kutangaza kanuni mpya za kudhibiti kusambaa kwa korona. Baadhi ya kanuni zenyewe Wakenya wakifoka kuwa wamezizoea.
Hours of curfew are maintained at between 7 p.m. and 4 a.m. in the COVID-19 hotspots, which comprise the counties of Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Kisii, Nyamira, Kericho, Bomet, and Trans Nzoia up to the 31st of July 2021.
Katika hotuba yenyewe, Rais aliongeza muda wa kafyu kwa siku 60 zijazo. Mikutano ya kisiasa imekuwa kitendawili cha kutegwa na kupitwa tu. Aghalabu, rais anapoweka marufuku ya mikutano hii, siku chache tu ndio zitahitajika ili msururu wa magari ya kampeni na wanasiasa kuonekana mitaani. La mno ikiwa kampeni zinazoendelea katika eneo bunge la Kiambaa. Ojwang Mariam, Runinga ya KU, Nairobi.